Bila kuwa na knowledge ya intellectual property na hasa trademarks, there's no way unaweza ukafanya distinction ya products sokoni. Lazima tuwe na strategies, na moja ya strategies ni intellectual property strategy. Naingizaje bidhaa zangu sokoni?
Leo hii tukichukua ule mchele au mpunga wa Kyela tukaja tukaupanda labda Dar es Salaam hapa, hawezi kukupa test, si ndivyo? Sasa vile bunifu ambazo zinatokana na mazingira ya kijiografia zinapata pia ulinzi, kwa sababu wale watu ambao wanalinda katika ile eneo pale wanatambulika kwa, yani unatambua ile eneo, unatambua wale watu kutokana na attributes, kwani zile product ambazo zina attributes of certain area. Unafahamu wengi champagne. Wangapi wanajua kama champagne ni kijiji ambacho ni au ni eneo ambalo liko Ufaransa huko ambako ndo wanazima lima hizo zabibu ambazo zinazalisha hiyo champagne? Kwa ina maana ile champagne ya Italy au ya Dodoma, ukichukua ile zabibu pale France ukaja ukaipanda Tanzania, haiwezi kukupa zile test kwa sababu ile zabibu imekuwa attributed na jiografia ile eneo.
Nembo inaweza ikafanya bidhaa yako iuzike sokoni, kwa sababu kama alizozitaja George, mimi sintoenda supermarket nikasema nahitaji maji ya Profesa Mashenene. No, yawezekana yeye ana brand anayoitumia kutambulisha bidhaa yake sokoni. Kwa hiyo mimi nitatumia brand ku identify product ninayoitaka, kwa sababu na pia maamuzi nitayafanya nyumbani kabla sijafika sokoni.
Kwenye intellectual property rights nako pia tutaona namna wanatufundisha namna ya kulinda hizo bunifu zetu. Maana unaweza ukabuni jambo lakini kwa sababu halina ulinzi wowote wa kisheria, watu wengine wakaingia wakanyakua, na pengine wewe ukafaidika kidogo kuliko ambavyo ungeweza kufaidika. Manake mimi na wewe na mwingine kama watumishi tukiweza kusajili majina ya biashara ama makampuni ya biashara, tukaajiri watu wawili, watatu, wanne, watano katika vijana ambao hawana ajira, tutakuwa tumesaidia.